Akiwa ni mchafu. Ndio maana watu walimpenda, kwa sababu unakuta wengine hawajithamini, bodaboda wanakuwa wachafu. Leo kupitia Ibrahimu mkabadilike, ndio maana mmekuja. Kwa hiyo bodaboda wale Ibrahimu alikuwa msafi. Sasa bodaboda mwingine hata haogi, eti anasema kazi ni ngumu. Najua tunaomboleza, lakini nataka kutoa sifa za nani? Za Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa msafi, hata picha yake pale mnavyoiona na ng'aa. Na kwa sababu tu adui mauti ndiyo amesababisha Ibrahimu aondoke. Sasa neno la Mungu tumesema hapa kwamba mkimpoteza mtu huyu, naomba bodaboda tusikizane. Huyu alikuwa ni mzee Yakobo. Yakobo alipotolewa na mtoto wake anaitwa Yusufu. Lakini katika Yusufu alikuwa pamoja na mdogo wake Benjamin. Mzee Yakobo hakuona Yusufu, aliambiwa amekufa. Alivyoambiwa amekufa, msiba ukaingia kwa mzee Yakobo. Hata walivyokuwa wamekwenda ndugu zake wakamtaka kumuua, baadaye ni neema ya Mungu ilishuka, Yusufu hakuuawa. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Laiti Yusufu angekuwa sio mcha Mungu, angeliuawa na ndugu zake. Sasa unapokuwa kijana, unaleta msiba kwa wazazi, unaleta msiba kwenye familia. Kwa hiyo ninapenda kuambia leo tunaohusika hapa, tunaoomboleza hapa kwamba Ibrahim ameleta msiba, sio yeye, ni msiba kwa familia, ni msiba, huzuni kubwa kwa wazazi. Kwa hiyo tunaomba kwamba vijana ambao mko hapa, unajua sasa hivi unaweza kuona kama serikali haipo, serikali imenyamaza kimya, lakini serikali ukitaka kuijua, we fanya matatizo. Na ndio maana tunatakiwa tusichukue sheria mkononi. Tunapochukua sheria mkononi, tunaleta maafa makubwa katika jamii. Kwa kila kijana ninamshauri awe mcha Mungu, aweze kumtafuta Mungu kwa dini yake yoyote ile, hiyo itakuwa ni usalama, ili jamii iwe na amani. Kijana huyu wamemkatili maisha, wamemkatili ni kama kumuonea, kwa sababu sheria zipo. Kama ingekuwa na makosa, wangemwacha maisha yake aendelee, sheria ichukue mkondo wake, naye aendelee na usafirishaji. Lakini kutokana na hila za adui, na huyo adui hamuwezi kumshinda, haonekani kwa macho, anaitwa Ibilisi. Ibilisi akikusukuma kuua utaua, akikusukuma kuiba utaiba, akikusukuma kufanya mambo ya uovu utafanya. Lakini kuna kitu ambacho kinatusaidia, ndio maana tukawekwa wachungaji tukuongoze kijana ili ufikie uzee. Hatupendi kuona wazee tunazika vijana, tunatamani kuona watoto wetu, vijana wetu, tunawapa mausia, wanakamata nyayo zetu. Hii ni msiba mkubwa kwa Ibrahim, kwa watoto hawa ambao na ndugu zake na jamaa wote, ni msiba. Walitegemea Ibrahimu atakuwa na maisha mazuri, ataongoza jamii, atakuwa na mji wake, ataleta baraka kwa wazazi, ili wazazi wakiondoka wamkabidhi. Sasa hii ni kwa vijana wote, msijisahau, na nguvu kubwa itakayosaidia ni kumcha Mungu. Tunawapenda vijana, ndio maana hata taifa linasema vijana wana nguvu. Vijana ndio wanaweza wakaendeleza taifa hili. Wazee tunapoondoka, vijana mnakamata. Tunataka kuona kwamba Mbwiru na Mwanza yote wazee ndio wanatangulia, vijana mnabaki kwa kuendeleza taifa. Sio vijana mnaondoka. Msiseme tu kwamba kifo ni kifo, hapana. Kufa kupo, lakini kwa saa iliyokubalika ya Mungu. Kuna vifo vingine vinalazimishwa, kama hiki amelazimishwa. Wala mimi sisemi kwamba eti ni saa yake, hapana. Umelazimishwa. Kuna pepo ambaye amelazimisha Ibrahimu auawe. Ilikuwa Ibrahimu awepo. Kwa hiyo usiseme tu kifo ni kifo.
Ninawaomba vijana mkae mkijua kwamba saa nzuri na wakati mzuri wa maisha yenu ni kumcha Mungu. Mugeuke mumche Mungu, muache mambo ya uovu. Serikali inawatazama nyinyi, serikali inawatafuta nyinyi, na ukiona serikali haikugusi wewe sio mwovu, lakini serikali ikikugusa ina maana wewe ni mwovu. Kwa kila mmoja ageuke amrudie Mungu. Ni saa hii mwenzetu ameondoka, ni kweli. Ndio maana baba yule akasema, na huyu nikimkosa mvi zangu zitakuwa msiba na kaburini. Kwa hiyo huyu nikimkosa, ina maana watoto wawili ni wakose. Akasikitika mzee Yakobo. Kwa hiyo hata hapa baba wa Ibrahim anasikitika, mama wa Ibrahim anasikitika, na huyu nimemkosa. Alitegemea Ibrahim atakuwa nguzo, atakuwa kiongozi, atakuwa faraja kwa wazazi, atakuwa baraka, lakini leo tunaenda kumzika. Kwa hiyo hii iwe fundisho kwa sisi vijana, iwe fundisho na kumbusho kwamba tunatakiwa tuishi vizuri, na tunapoendesha bodaboda zetu tujue sheria za barabarani, tujue sheria za barabarani, tusikimbie tu mradi. Hiyo yote hiyo unajiondolea wewe maisha yako duniani. Kwa hiyo na Mungu azidi kuwafunika. Kwa hiyo hakuna njia nyingine isipokuwa ni Kristo. Kama utaweza maisha haya peke yako, sijui kina kitu gani kinaweza kukusaidia, lakini nakwambia kupitia msiba huu, anayeweza kukusaidia kwenye maisha yako na ukawa na amani ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ndiye atakaye kuongoza. Kwa hiyo vijana, unashauriwa kumpa Yesu maisha, mumkubali Kristo.